Ndugu zangu, watu wa Mungu, nami ni mtu wa Mungu kama ninyi. Kwa jina naitwa Tusubisigwe Lwitiko Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Mtu wa Mungu, hebu tujifunze ile Ufunuo 22 na ule mstari wa 18. Mwandishi Yohana anasema, namshuhudia kila mtu. Nijue kwamba hapo ni mtu wewe sasa. Namshuhudia kila mtu maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu akiyaongeza, Mungu atamuongezea mapigo. Kuyaongeza ni kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya alilolifanya Yesu pale msalabani. Ule mstari wa 19, mwandishi Yohana anasema, na mtu yeyote, hapo jijue kwamba we ndo mtu, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Kuondoa ni kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha utaratibu mpya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Kwa hiyo Mungu akusaidie unielewe. Kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni kuyaongeza na Mungu kukuongezea mapigo. Kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha utaratibu mpya ni kuliondoa na Mungu kukuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Mti wa uzima ni Yesu, uzima ni Yesu, mji mtakatifu ni kanisa, kanisa ni mwili wa Kristo, Kristo ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kuto kulifanya lolote huko ni kuliondoa, hata kuondolewa katika mti wa uzima, kuwa mfu na kuwa nje ya mji mtakatifu. Ndio nakwambia, kipindi kilichopita nilifundisha kiongozi mchungaji ulio na washirika 50, nilisema kwamba kwa kuwa na wewe mchungaji ni mtu, basi mko 51. Ndio nilifundisha kwamba hao washirika wako mtu mchungaji 20 wanatoa fungu la 10 na malimbuko, wanadhani wanampa ni Mungu. Hapo hao washirika wako wameongezewa mapigo kwa kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya. Nilisema hao hao washirika wako hao hao 20 hawawapi watu vitu, wameliondoa lililoandikwa katika kitabu cha utaratibu mpya, Injili ya Luka 6:38. Yesu anasema wapeni watu vitu. Sasa hao washirika wako hawawapi watu vitu, wameliondoa, hawalifanyi, na Mungu amewaondolea uzima, ni wafu. Ndio nikaendelea kufundisha kwamba hao washirika wengine 20 wanasema uongo isivyoandikwa katika vitabu vya utaratibu mpya. Wameongezewa mapigo kwa kusema uongo isivyoandikwa katika kitabu cha utaratibu mpya. Wamesema uongo, hawasemi kweli kama ilivyoandikwa.
Hao nao ni wafu, wameondolewa uzima, ni wafu. Hapo wamekuwa 40. Nikasema hawa 11 pamoja na wewe mchungaji, ili kuwe muwe 51, wamebaki 11 na wewe, si ndio? Na wewe ni mtu. Hawa watu 11 wanapokwenda kukusanyika kufanya ibada, wanatoa sadaka. Wanapotoa sadaka, wanakumbuka kwamba kuna neno na ndugu yangu, hawaiachi kwanza madhabahuni na kwenda kupatana, kisha waje watoe. Hapo wameliondoa alilolisema Yesu, kuto kurudi kwanza, wanatoa hivyo hivyo. Hapo wameongezewa mapigo kwa kuyafanya isivyoandikwa na kwa kutokufanya kama ilivyoandikwa. Hao wote ndipo niliposema kwamba ninyi wote 51 ni wafu, mmeongezewa mapigo bila kujijua, ni wafu, mmeondolewa uzima, ni wafu, muko nje ya mji. Na kuja kwako ukumbuke sasa, ninyi watu 51, kumbuka kwamba siku alizotabiri Amosi zilishakuja, watu kuzimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Bwana ni Yesu. Kuto kuyafanya ni kuto kuyasikia. Kuto kuyafanya ni kuto kuyasikia, na huko kuto kuyasikia ndo kuzimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Mmezimia nyote ninyi watu 51, mmezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Hii unaweza kusoma Amosi 8, usome mistari mitatu, wa 11 na wa 12 na wa 13. Utajijua, mtajijua watu ninyi 51 kwamba mmeshazimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Bwana ni Yesu. Ila kuyafanya yote huko ndio kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata muwe hai, kama alivyosema Yesu ile Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 25. Yesu anasema, amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo. Hapo Yesu anajisema yeye kama saa iliyokuja na saa iliyopo. Anaposema wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikia watakuwa hai. Kuisikia hata uwe hai ni kuyafanya hayo maneno ya Yesu, kwani hiyo ndo sauti ya mwana wa Mungu. Naomba unipate ninyi watu 51, munipate hapo. Kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata uwe hai ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya alilolifanya Yesu pale msalabani, ndipo mtakuwa hai. Kuyafanya yote ndo kumpenda Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Kuyafanya yote ndo kumwamini mwana. Mwana ni Yesu, hata usipotee, bali uwe na uzima wa milele katika yeye. Mungu akusaidie, nipate hapo. Ninyi watu 51, nipate hapo. Mtajijua kwamba hapo mlipo ni wafu, ni wafu, ni wafu. Watu 51 mmezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana, kuto kuyafanya. Kuyafanya yote ndo kutii. Nisikie sana hapo. Kuyafanya yote ndo kutii, na huko kutii ndo kujali wokovu hata upate kupona. Wokovu ni Yesu, ni Yesu, wokovu ni Yesu. Kuyafanya yote ndo kutii, na huko kutii ndo kujali wokovu hata upate kupona.
Kuto kuyafanya yote ni kuto kutii, na huko kuto kutii ndio kuto kujali wokovu. Umekuwa mfu. Utapataje kupona usipoujali wokovu mkuu namna hii? Na wokovu mkuu, ninakwambia kwamba wokovu mkuu ni Yesu. Yesu kama alivyomwambia mwanamke Msamaria. Huyu Yesu ndio wokovu mkuu uliyetoka kwa Wayahudi. Yesu ndio wokovu ulioingia nyumbani kwa Zakayo. Yesu alivyokuwa ameingia nyumbani kwa Zakayo, alimwambia kwamba wokovu umeingia nyumbani mwako. Alikuwa akijisema yeye Yesu kama wokovu. Ndugu yangu, mtu wa Mungu, hapo ulipo, ninyi watu 51 ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya na kuyafanya ya Agano la Kale, mumeongezewa mapigo bila kujijua. Watu 51 ni wafu. Hata kama mnaweza kuwa munajenga majengo ya kukutania, mnadhani tupo tunafanya ni kazi ya Mungu. Hata kama munajenga majukwaa, mnadhani tupo tunafanya ni kazi ya Mungu. Hata kama mnahubiri, mnadhani kuwa mupo kufanya kazi ya Mungu. Wafu hawafanyi kazi ya Mungu, bali walio hai, walioisikia sauti ya mwana wa Mungu wakawa hai, hao ndio wanaifanya kazi ya Mungu. Katika vipindi vyangu nimefundisha kwamba kazi inayokupasa wewe mtu iko moja tu, kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Nisikilize mtu wa Mungu, kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Mungu akusaidie. Wewe ni mtu wa Mungu. Alikuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Ijue kazi moja ya Mungu na uanze kuifanya, ni kuyafanya maneno yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Kuyafanya yote ndo kutii. Nisikilize, ninarudia ili uelewe. Kuyafanya yote ndo kutii, na huko kutii ndo kujali wokovu mkuu, ambao huo wokovu mkuu ni Yesu, hata upate kupona. Kuyafanya yote ambako huko ni kutii, huko ndo kumpenda Yesu, hata naye akupende. Kuyafanya yote ambako huko ndo kutii, ndo kumwamini mwana hata usipotee. Mwana ni Yesu. Kuyafanya yote ndo kutii, huko ndo kumsikia Yesu aliye neno la Mungu, hata na Mungu aweze kukuangalia. Ninarudia ili uweze kuelewa, mtu wa Mungu, kama vile ilivyoandikwa Isaya 66 na ule mstari wa 2b, Mungu anasema, lakini mtu huyu nitakayemwangalia, mtu mnyonge mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye alisikiapo neno langu. Na kuyafanya yote maneno ya Yesu ndo kumsikia Yesu, na Yesu ndo neno la Mungu, ndo Mungu anakuangalia. Nisikilize sana, nisikie sana mtu hapo. Ninyi watu 51 ni wafu, yote munayoyafanya, hata kama mnajenga majukwaa, hata kama mnahubiri, mnadhani mnafanya ni kazi ya Mungu. Wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Wanaofanya kazi ya Mungu walio hai, walioisikia sauti ya mwana wa Mungu, na kuisikia sauti ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Maana hivyo vitabu vya Agano Jipya ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Ndugu zangu, watu wa Mungu, kama hamutatubu na kuyaacha kuyafanya ya Agano la Kale, Na kama hamtatubu na kuanza kuyafanya yote ya Agano Jipya, siku ya hukumu watu wa Ninawi watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona, anayekitumia kinywa changu hiki. Tubu kabla hujaondoka, tubu, utubu na kuyaacha kuyafanya ya Agano la Kale. Maana nimefundisha kwamba vitabu vya Agano la Kale kuanzia Mwanzo hadi Malaki ni mwisho wa Agano la Kale. Kama unavisoma hivyo vitabu, soma tu kuanzia Mwanzo hadi Malaki, soma tu, wala usiyafanye kama ulivyo yasoma, maana ni maagano mawili tofauti, hayachanganywi. Amri za Musa 10 na amri za Yesu hazichanganywi. Amri za Yesu nyingi, amri za Yesu zilizoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, hizo ni amri za Yesu. Amri za Musa 10 hazijachanganywa, hazijaandikwa katika hivyo vitabu vya Agano Jipya. Nimekwambia hivi, nisikie, nisikie. Mungu anataka uokolewe. Umejisahau kwamba ulishaondolewa, unasema nimeokoka, kumbe ulishaondolewa uzima, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Kwa nini nasema Agano Jipya tu? Ni kwamba usifanye na ya Agano la Kale, usichanganye. Unapochanganya ndio Mungu anakuongezea mapigo bila kujijua. Kwa kuwa huyafanyi yote, ndio Mungu alishakuondolea uzima. Ni mfu hapo ulipo. Watu ninyi 51 ni wafu, muko nje ya mji mtakatifu. Mungu awasaidie. Lakini sio peke yenu ninyi watu 51, nchi yote watu wa Mungu wamezimia toka bahari hadi bahari. Watu wa kike na wa kiume wamezimia kwa kiu, kisa kuto kuyafanya maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Mungu akusaidie. Achana, nilisema kwamba achana na utaratibu wa dhehebu, achana na utaratibu wa dini, utaratibu unaotakiwa kufuatwa, utaratibu mpya aliyoufanya Yesu pale msalabani unahitajika kufuata huo. Achana na kusema dini, achana na kusema dhehebu. Mungu hakuumba dini, Mungu hakuumba dhehebu, alikuumba wewe, mtu wake. Unayafanya yote maneno ya unabii wa kitabu hiki. Nilisema unabii wa kitabu hiki, Yesu ndo kitabu. Maneno yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano lake Jipya ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Yesu ndo kitabu. Tena kama hutayafanya yote, na jina lako limeondolewa hata katika hicho kitabu cha uzima. Ukisoma Ufunuo 20 na ule mstari wa 15 utatupwa jehanamu. Ninyi nyote watu 51 mtatupwa jehanamu kama hamuyafanyi yote maneno ya unabii wa kitabu hiki. Kitabu ni Yesu. Maneno yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Hebu kumbuka, hebu jihami mapema, achana kuyafanya yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Ni maagano mawili tofauti. Yesu alipokuwa amekuja katika mwili kulifanya Agano Jipya, alilifanya hilo kuwa kuukuu, haliendelei. Nimefundisha kote huko, nimefundisha kwamba hata matoleo yote yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya achana nayo. Unapoyatoa hayo yasiyoandikwa, ndio Mungu amekuondolea, amekuongezea mapigo.
Si ndio nimesema tu wazi kukwambia ujue, unapotoa fungu la kumi na malimbuko unadhani unampatia ni Mungu, umeyaongeza. Hayo hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya na Mungu huyo huyo. Maana nimesema hatuna Mungu wengi, hatuna Mungu wawili au watatu, tuna Mungu mmoja. Huyo huyo Mungu mmoja ndio amekuongezea mapigo bila kujijua, amekuondolea uzima, upo nje ya mji mtakatifu. Nikukumbushe ujue kwamba Agano Jipya Mungu alikuwa ameliandaa mapema hata kabla ya kuzaliwa Yakobo. Nisikilize, siku moja Mungu alimleta Ibrahimu nje, akamwambia kazihesabu nyota za mbinguni, ukiweza kuzihesabu ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Ibrahimu akamwamini Mungu, Bwana akamhesabia haki jambo hili. Kwa hiyo ilipokuwa imefika wakati, akamwambia kwamba Ibrahimu, mtoe mtoto wako Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu alipokuwa amemchukua Isaka akawa amemfunga kamba, alikuwa tayari kumchinja. Mungu huyo huyo akasema muache. Ibrahimu alipokuwa anageuka akamuona kondoo imenaswa kwenye kichaka, akamfungua Isaka, akamshika, akamchinja yule mwana kondoo. Yule mwana kondoo ni Yesu. Ile ndo Yerusalemu mpya iliyoshuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Yesu ndiye mwana kondoo na Yesu ndo mwili. Haleluya! Ainuliwe huyu Mungu ambaye imempendeza kwa tarehe hii kukujulisha, kukujuza wewe mtu wa Mungu, ujue kwamba yale Mungu aliyesema kwamba usifanye, kubali kutokuyafanya. Achana na kuyafanya ya Agano la Kale. Soma tu, usichanganye, usiyafanye. Mungu akusaidie, nielewe. Ndo wakati sasa Yesu umefika muda wa kwenda kuangikwa pale msalabani. Alikuwa amefungwa Baraba, na alipokuwa anataka mfalme alipokwamba tumfungue nani, Baraba au Yesu? Watu walijibu haraka wakasema afunguliwe Baraba. Baraba sawa na Isaka. Wakamfungua Baraba akawa huru, wakamwangamiza Yesu kwa ajili yako, kwa ajili yako, ili kukufanya wewe kwamba unayafanya yote maneno ya unabii wa kitabu hiki ambacho ndo Yesu. Wewe ndipo utakapokuwa hai, utaingia katika ufalume wa mbinguni. Wengi wanategemea siku ya mwisho ndo wataingia katika ufalume wa mbinguni, wasijue kwamba ufalume wa mbinguni tunaingia kwa sasa, tunakula pamoja na yeye ikiwa tumeisikia sauti yake, tumefungua. Yani kule kufungua ili uweze kula pamoja na Yesu ni kuyafanya yote maneno yake ya unabii wake Yesu aliye kitabu. Mungu akusaidie. Achana, achana na kufanya yale ambayo hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Achana na kutoa fungu la kumi na malimbuko ukizani unampatia Mungu. Ndio sababu hicho kipindi kilichopita nilisema wewe unayefundisha yale uliyosoma katika kitabu cha Malaki, unawaambia watu kwamba asiyetoa fungu la kumi ni mwizi, haendi mbinguni. Nilikwambia kwamba hivyo unavyofanya hivyo, wewe umepanda katika gari lisilosafiri kwenda mbinguni, halina dereva Musa, ndio umepanda humo, unadhani unasafiri unakwenda mbinguni. Nilisema kama una akili ungeshuka katika hilo gari, ungepanda gari jipya aliyolifanya Yesu
ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Na kuomba Mungu akusaidie, na kuomba uweze kujielewa kwamba wewe ndio mtu. Achana na hali zote, achana na mambo yote yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Endelea kuyafanya yote ili uweze kuwa.
Na uzima wa milele. Wengi wanategemea kwamba uzima wa milele tutakuja kuupata siku ya mwisho. Hapana, uzima wa milele maadamu unayafanya yote, uzima wa milele si ni Yesu? Ndipo katika mafundisho yangu nimesema kwamba uzima wa milele haununuliwi. Uzima wa milele ni Yesu. Hata kama una pesa huwezi kununua uzima wa milele, kwani Yesu ndio uzima wa milele. Ndio nimesema kwamba uzima wa milele ungekuwa unanunuliwa, hata wewe unayezini moyoni wala hutubu, unaendelea kuzini, huna uzima wa milele. Kama ungekuwa unanunuliwa, ungeununua, ungekuwa nao na unawe ungekuwa nao uzima, kwa sababu haununuliwi, hujaununua, ni mfu unayezini moyoni wala hutubu. Niende kutaja namba za simu yangu ili pale utakapokuwa hujanielewa unipigie nikwambie. Vipindi hivi nimevirusha YouTube, nimevirusha WhatsApp, unisikilize. Kwa namba yangu 0753969199. Niende kumshukuru Mungu aliyeruhusu. Baba, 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 baba yangu, baba, baba, baba ambaye huniachi, nami nafurahia kutoachwa na wewe, kuendelea kwa pamoja na wewe siku zote za maisha yangu. Asante kwa tarehe hii ya siku ya leo ambayo imekupendeza kinywa changu kiyatamke haya uliyokusudia kwamba yatamkwe. Asante Mungu, uinuliwe. Asante Baba yangu, nikushukuru, nikuinue peke yako, nikuangalia kwamba unatosha. Mimi ni mtu wako, ni kiumbe wako, uliniumba, ulinitokeza niishi chini ya jua, na ndivyo ulivyo. Huko hakuonekana wa kukupinga Mungu, usiniumbe. Ulinijulia yote yaliyo mbele katika maisha yangu niendako, na ulijua tarehe ya siku ya leo kwamba utakitumia kinywa changu kadiri unavyotaka. Nami nakushukuru, endelea kuwa pamoja nami, endelea kumtafakarisha kila mmoja mtu wako, ajijue jinsi alivyo mfu, ajijue jinsi alivyo nje ya mji mtakatifu Yerusalemu mpya. Mungu, nena kadiri unavyotaka. Wewe ni mwema siku zote, tena unayo mema ya kutupatia. Mungu, tukulinganishe na nani? Tukulinganishe na yupi? Hakuna wa kukulinganisha naye na asiwepo, kwa kuwa umejitosheleza. Ninakushukuru sana mtumwa wako. Asante Bwana wangu kwa kuwa umekitumia kinywa changu kadiri ulivyokusudia. Asante, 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 asante Roho Mtakatifu, naye tuombea kwa kuugua kusikuweza kutamkwa katika jina lako Yesu Kristo tulilopewa kuokolewa kwalo ni machache.